Bwana asifiwe. Ningependa kukaribisha msikilizaji wangu katika kipindi hiki cha Neno, na nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Ni siku ambayo ni njema, ni siku ambayo ni tunuku ambayo Bwana ametupa ili tukaweze kusikiza kutoka kwake. Na kabla sijaendelea, ningependa kusema jina langu ni Pastor Peter Mutama, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na Bwana ameendelea kunihifadhi na kunitenda mema. Hebu tuamini na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wa namna huu ambao umetupa tukaweza kuiona siku ya leo. Ijapo kwamba dunia inanena tofauti, kuna hatari nyingi, lakini imekupendeza kwamba sisi tukawe hai hata jioni ya leo, na ili ukawe na nafasi ya kunena nasi. Jehova, tunanyenyekea, tunashuka ili wewe ukainuliwe. Tunaandaa mioyo yetu ili ukanene kile ambacho umekusudia kunena ndani ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Ya, karibu sana msikilizaji wangu, na leo tunajifundisha juu ya kuishi maisha yenye kusudi. Kuishi maisha yenye kusudi, katika Kiingereza tunasema living a purposeful life. Unajua kile tunastahili kufahamu ni kwamba kila mmoja wetu ana kusudi ambalo Bwana alimuumba nalo. Bwana hakutuumba kwa accident na hakutuumba tu kimiujiza, lakini Bwana alikuwa na sababu ya kila mmoja wetu kuwa hai na kuwa mzima na kuwa katika maisha haya. Na nataka turejelee mistari kadhaa katika Biblia ambayo itatusaidia sisi kama wana wa Mungu kujua ni makusudi gani ambayo Bwana alikuwa nayo juu ya maisha yetu. Jioni ya leo najua Bwana atakusaidia tunaposoma mistari hii. Tunataka tusome Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Ukisoma katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema na neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakaza, nimekuwekea kuwa nabii wa mataifa. Mfano huu wa Yeremia ni mfano mzuri juu ya maisha yetu, kwa sababu hapa Yeremia Bwana ananena naye na anasema kwamba kabla hajaumbika katika tumbo la mama yake Bwana alimjua, na kabla hajazaliwa na kuonekana katika ulimwengu huu Bwana tayari alikuwa amemtakaza kuwa nabii wa mataifa. Wapendwa, Bwana huwa anakuwa na makusudi juu ya maisha yetu hata kabla hatujaonekana katika maisha haya. Wewe na mimi, kuna kile ambacho Bwana alikusudia tuwe, ijapo kwamba kinaweza kuwa hakijatimia jinsi tunavyoona katika maisha yetu, lakini hakuna mtu ambaye ameumbwa na Bwana kwa accident. Bwana hakukuumba tu kwa sababu alikuwa aumbe mwanadamu, lakini wewe na mimi, ni wewe Bwana ana kusudi special kwa ajili ya maisha yako, na ndipo akakuruhusu kuwa hai na kuwa katika kizazi hiki na kuzaliwa katika enzi kama hizi. Bwana ana sababu ni kwa nini akaruhusu ukaonekana. Bwana kila wakati anapofanya jambo hulifanya kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Bwana hatendi tu jambo ila lazima kuwe na kusudi. Hivyo hata wewe kuzaliwa, dada na ndugu, wewe kuonekana, na wewe mtoto, wewe kuzaliwa na kuonekana katika ulimwengu huu, Bwana alikuwa na kusudi juu ya maisha yako. Hivyo Bwana huwa anakuwa na kusudi juu ya maisha yetu kabla tuzaliwe. Nataka kujulisha hivyo wapendwa, kwamba kipengele cha kwanza ambacho unastahili kuzingatia ni kwamba mtu huwa anazaliwa na makusudi. Hakuna mtu ambaye anazaliwa pasipokuwa na makusudi. Mtu anazaliwa akiwa na kuna jambo la dhamana ambalo Bwana ameweka ndani yake, na Bwana atafurahi tu wakati utatimiza kile ambacho alikusudia ukatimize katika maisha haya. Nataka tuangalie mstari huu ambao unachangia jambo hilo.
Tunataka kusoma Mithali. Tunasoma Mithali mlango wa 14. Utaenda nami katika Biblia yako tusome Mithali mlango wa 14, tunasoma mstari wa 4. Mithali mlango wa 16, pole. Tunasoma Mithali mlango wa 16, tunasoma Mithali mlango wa 16 mstari wa 4, na hivi ndivyo neno la Bwana linasema: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata mabaya kwa siku ya ubaya. Na nataka pia tusome Wakorintho wa pili. Tunasoma Wakorintho wa pili mlango ni wa 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo, na Mungu aliyetupa arubani ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Wapendwa, ni vizuri kukuwa na ufahamu huu kwamba Bwana alikuumba na lengo. Kila mtu Bwana amemleta katika ulimwengu huu akiwa na kusudi, na kile kitamfurahisha Bwana ni utimize kusudi ambalo alikuumba nalo. Hivyo ni vizuri kuishi maisha ukijua makusudi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yako. Watu wengi wameishi wakibahatisha, wakasema kwamba hawajui ni kwa nini wanaishi. Watu wengine maisha yanapoendelea wanaona kama maisha haya hayawafai na hakuna chochote ambacho kinawafurahisha katika maisha haya. Lakini jioni ya leo ni vizuri kufahamu kwamba Bwana ana jambo ambalo anataka utimize. Na hivyo ni vizuri ukaanze kutafuta makusudi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi. Wewe unapoishi, je, Bwana amekukusudia ukatimize nini katika maisha haya? Je, katika kazi hiyo ambayo unafanya, Bwana amekusudia ukatimize nini? Nafasi hiyo ambayo Mungu amekupa katika maisha haya, je, ni nini hicho ambacho unastahili kutimiza? Kwa sababu itakuwa ya hasara sana wapendwa, ikiwa tutaishi katika ulimwengu huu, ikiwa tutaishi miaka mingi na tukose kutimiza yale ambayo ni makusudi ya Bwana. Bwana anasema hivi katika Mhubiri kwamba kuna faida gani mtu aishi miaka 100 na akuwe na wana wengi, lakini akose kufurahia maisha haya ambayo Bwana alimpa. Hivyo ni vizuri kutafuta tafuta kujua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi. Na Bwana anapokuwa kwamba haujatimiza makusudi yake, Bwana hawachani nawe mpaka siku utakapotimiza makusudi yake. Bwana anakusudia kwamba kila mmoja wetu akatimize jambo katika maisha haya. Hivyo ni vizuri kufahamu kwamba kipengele cha kwanza tumesema mtu huwa anazaliwa kwa makusudi ya Mungu. Na kuna mtu ambaye anazaliwa na Bwana ana jambo spesheli ambalo huyo mtu anastahili kutimiza katika maisha haya. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana atusaidie tufahamu jambo hili. Jambo la pili ni kwamba ni vizuri kuweka rasilimali zetu, kuweka nguvu zetu katika makusudi ya Bwana. Ni vizuri kuweka nguvu yako yote na uzima wako wote na mambo yako yote ambayo unaweza kufanya, ni vizuri kuinvest katika makusudi ya Bwana. Unajua kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Kuna mambo mengi ambayo yanachukua muda wetu. Kuna mambo mengi ambayo yanachukua fedha zetu. Lakini je, Bwana anauliza mchana wa siku ya leo ama jioni ya siku ya leo, je, mambo haya ambayo unatatizika nayo, mambo haya ambayo yanakugharimu hata afya yako, je, ni makusudi ya Bwana? Bwana angependa kwamba sisi tuweke rasilimali zetu katika makusudi yake. Tutafute kutenda kile ambacho ni mapenzi yake kutuhusu sisi.
Na nataka tusome katika Waefeso 4 mlango wa 5. Waefeso 4 mlango wa 5, hivi ndivyo Biblia inavyosema. Nataka tusome Waefeso 4 mlango wa 5. Biblia inasema hivi katika Waefeso 4 mlango wa 5. Bwana anasema hivi katika mlango wa 5 na 6, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwamba kila mmoja wetu, ningependa uzingatie mstari wa 7. Kila mmoja wetu amepewa kipimo kwa kadri ya kipawa chake Kristo. Kuna kile ambacho Bwana anataka wewe ukatimize. Kuna kile ambacho Bwana anajua wewe unaweza. Kuna kile ambacho Bwana anataka baada ya maisha haya ili utakatoe hesabu mbele zake kwa ajili ya kile ambacho ulifanya. Hivyo ni vizuri kuinvest, ni vizuri kuweka nguvu zetu katika mambo ambayo ni ya makusudi ya Bwana. Ni vizuri kuangalia mambo haya ambayo yanaongeza dhamana juu ya maisha yetu. Hivyo kuna mambo ambayo, wacha nikupe mfano katika Isaya 49:4. Na Isaya hapa anagairi na anasema kuna mambo ambayo alifanya lakini hayakuwa ya makusudi ya Bwana. Na ni vizuri ufanye bidii katika mambo ambayo yanakuelekeza katika makusudi ya Bwana. Hapo ndipo kuna faida, wapendwa. Biblia inasema hivi katika Isaya 49 mlango wa 4, lakini nikisema nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Isaya anataja jambo hili, ijapo kwamba anajitia nguvu kwamba thawabu yake iko katika Bwana, lakini kuna kitu hapo anatutajia na anasema kwamba amejitaabisha bure, ni ametumia nguvu zake bure bila faida, lakini hakika hukumu yake iko katika Bwana. Hivyo kuna mambo ambayo unaweza fanya, lakini kama hayalingani na hukumu za Bwana, kama kuna mambo ambayo utataabika nayo na hayamfurahishi Mungu huyu, itakuwa ni hasara kubwa, wapendwa. Lakini ni vizuri kuanza kutafuta kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kuna hadithi moja ambayo pia iko katika Luka mstari wa mlango wa 4:42, inahusiana na Bwana wetu Yesu Kristo. Je, kuna mambo hali ambazo alikuwa anajipata ndani na anapewa nafasi ya kufanya uamuzi, ni njia gani ataitembea? Je, ni njia ya kuwapendeza watu ama ni njia ya kumpendeza Mungu wake? Akaanza kuweka priorities zake sawa. Wapendwa, si kwamba muda ambao tuko nao hautoshi, si kwamba fedha ambazo tuko nazo hazitoshi. Wapendwa, si kwamba vipawa ambavyo tuko navyo havitoshi na uwezo ambao tuko nao, lakini kile kinajalisha ni kwamba je, priority yetu ni nini? Ni wapi tunapeleka mambo haya ambayo Bwana ametupa? Tunayapeleka katika makusudi yake ama tunatembea katika kufurahisha nafsi zetu? Bwana angependa kwamba tukatembee katika kumfurahisha yeye, tukatembee katika hali ya kutafuta kutembea katika makusudi yake. Na utakaposoma mstari huo, tunaanza na mstari wa 42. Biblia inasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nilitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi na Galilaya. Wapendwa, Kristo anatupa mfano ulio bora kwamba ijapo kwamba watu walimkatalia, walikuwa wamesikia ujumbe na mioyo yao ikachangamka na wakataka kumkwamilia mahali ambapo alikuwa, lakini anasema hivi, kwa kusudi ambalo alikuja, Imemhitaji aende katika miji ingine. Wapendwa, priorities zetu ziko wapi? Mambo gani ambayo tunaweka ya kwanza katika orodha ya mambo ambayo tunafanya? Je, nataka uanze kuangalia mambo haya na utafakari mambo haya. Kuna mambo ambayo yanachukua muda mwingi wa maisha yetu. Kuna mambo ambayo yanachukua nguvu zetu nyingi na fedha zetu nyingi, lakini swali ni je, mambo haya ni makusudi ya Bwana? Kuna mambo kama kutazama runinga. Kuna mambo kama elimu ya juu ya magari, elimu juu ya michezo. Kuna watu ambao tunachukua muda wetu mwingi sana hata kutazama michezo ikichezwa na leagues ambazo zinachezwa huko Europa. Kuna kazi ambayo tunafanya ya kutafuta mali, accumulation of wealth. Na tunachukua muda mrefu sana kufanya jambo hili. Na wewe umechukua your lifetime, maisha yako yote ukifanya mambo haya. Kuna watu ambao wanapenda entertainment, mambo ambayo yanafurahisha nafsi zao. Lakini Bwana anauliza, je, mambo haya ni makusudi ya Bwana? Mambo haya ndiyo Bwana alituumba ili tukachukue muda juu yake? Kuna mambo ambayo yanajalisha wapendwa. Je, tumetafuta kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kwamba sisi ni matajiri zaidi? Tumetafuta kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kwamba sisi ni mashujaa katika mambo ambayo tunafanya. Lakini ole wako mpendwa, kama ungejua kwamba cha muhimu ni kwamba jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Ni vizuri kutafuta mambo ambayo ni ya dhamana. Ni vizuri kutafuta mambo ambayo ni makusudi ya Mungu. Hivyo Bwana tusaidie, kwa sababu mambo haya ambayo ni ya dhamana yako na majibu yake. Mambo haya ya dhamana yako na mshahara wake. Kuna mambo ambayo tunatafuta ili tukalipwe na mbingu. Na hayo ndiyo Mungu anataka tuyafanye. Na utakaposoma katika Marko mstari wa mlango wa 8 mstari wa 36, Biblia inanena juu ya kwamba itakufaidi nini ikiwa utapata ulimwengu wote na kisha upoteze nafsi yako. Na ukisoma katika Mathayo 6:36 inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na kisha mambo haya yote mengine mtaongezewa. Na Paulo anapoandikia Wakolosai katika Wakolosai 3:2 anauliza, anasema hivi kwamba wekeni mawazo yenu juu ya mambo yaliyo ya juu wala si ya hapa duniani. Wapendwa, ni vizuri kuangalia ni nini hicho ambacho ni makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa uzingatie unapotafuta makusudi ya Mungu, kwamba Bwana ametukusudia tuwe katika hali ya maombi wakati wote, ukuwe na communication na Mungu wako. Bwana amekusudia kwamba tutenge sehemu ya maisha yetu, tutenge sehemu ya muda wetu ili tumkamtafute. Na utakaposoma hapo unaona Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anatafuta kumfurahisha yule ambaye aliyemtuma. Na anasema alijua ni sababu gani alikuwa ameitwa. Na kile aliitiwa hicho ndicho alikuwa anatafuta kukitimiza. Hivyo ni vizuri kudumu katika maombi. Ni vizuri pia kumtumikia Bwana. Ijapo kwamba kuna mambo mengi tunafanya, kazi hizi tunazifanya, tunatumikia serikali, sisi tunafanya biashara na tunafanya mambo yote, lakini ni vizuri pia kutenga muda ili kumtumikia Bwana, kwa sababu Bwana amekuumba ili ukamtumikie. Ni vizuri pia kuwa na muda kwa ajili ya Bwana, kuwa tuna muda na kutafakari juu ya ukuu wa Bwana. Ni vizuri pia kuhubiri hii Injili, kwa sababu Kristo ametupa mfano katika mstari huo wa 44 mlango wa 4 wa Luka, na anasema kwamba imempasa kuenda katika miji ingine kuhubiri Injili. Lakini je, maisha haya, mambo ambayo tunanena mengi, mambo ambayo tunatenda katika ulimwengu huu, kuna nafasi ya kuhubiri Injili hii ya Yesu Kristo? Watu wanachukua muda kuongea siasa na wanaweza ongea kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini Bwana anauliza, je, mmenipa nafasi kwamba mkahubiri hata injili yangu? Mmenipa nafasi? Wapendwa, ni vizuri Bwana akitupa muda tuutumie vyema, kwa sababu Bwana amekusudia kwamba tukatimize kile ambacho ni makusudi yake juu ya maisha yetu. Mwanadamu ambaye hana makusudi, mara nyingi maisha haya hayamfai chochote.
Watu wanachoka na maisha na wanajiondoa kwa sababu wamekosa kujua makusudi ya Bwana juu ya maisha yao. Hivyo nakuombea mpendwa, na nataka kujiombea hata nafsi yangu kwamba mimi pamoja na wewe tukafahamu makusudi ya Bwana juu ya maisha yetu, na Bwana atatubariki. Amen. Ilikuwa inaitisha na space.
Kuna kitu yenye imeleta hii.
Oh.
Yaani wakati ili indicate hiyo, nikafikiria nisiiguze.
Aha.